Masau Bwire, hongera sana kwa ushindi wa goli 3-0 JKT Queens akimchabanga Yanga Princess.
Yanga wamepata goli moja ambalo kwa hakika ndio maumivu yangu kwamba Yanga Princess wamepataje ili goli. Na wao nina hakika watatamba sana huko na wana haki ya kutamba kwa sababu leo ndio siku ya kwanza tangu ligi hii ianze nyavu zetu zinatikiswa. Na huyo aliyetufunga ukimfuatilia vizuri anaweza akaota ndoto usiku akifunga goli akiwafunga wababe JKT Queens. Hicho ndicho hasa kimeniuma, lakini kwa hakika kikosi chetu ni bora. Tukitazama tu katika hizi timu tunazokutana nao, hatuoni ni nani ana uwezo wa kutuzuia, ana uwezo wa kukinga kabisa kichapo kile cha kizalendo kisimshughulikie, hatuoni. Na wao wanajua kwamba kila mmoja kwa zamu yake, na zamu yake ikifika anakuja uwanjani akijua pale ninakwenda kupokea kichapo cha kizalendo. Ubora wa kikosi chetu kwa sasa una ubora wa hali ya juu sana, na sisi tunapotazama hivi tunasema wakubwa wenzetu wako huko, hao kina Mamelodi hao Hao wakubwa wenzetu wale kina FAR Rabat wale wa Morocco, wale akina Atletico FC Abidjan, wale kina Sporting Casablanca, hao ndo unaweza ukatafakari kidogo kwamba tunakwenda sasa kupambana kiume, lakini bado ubora wetu utaonekana.
Ndio wakubwa wenzenu.
Lakini tunapokutana na hawa sijui kina Yanga Princess, sijui kina Mani, sijui kina Simba Queens hawa
Simba Queens, kwa kawaida kwenu.
yani ni sijui hata ile kusema wa kawaida unaweza ukashindwa. Yani unawatafutia tu namna fulani ya sifa walionao wanapokutana na sisi, unaonesha tu kwamba ni wa chini sana. Kwa hiyo maandalizi yetu, kujipanga kwetu, matarajio yetu, malengo yetu ni makubwa mno. Kwa hiyo unapokuwa na malengo ukayasimamia ili ufike mahala fulani, lazima utafika salama. Na sisi tuna imani, tuna hakika kwamba tutafika salama.
Katika michezo mitano kushinda michezo yote ina maana mnakuwa mna alama 15 sasa. Masau Bwire, hii inakuwa ina tafsiri gani kwenu ikiwa ni mabingwa watetezi?
Hii inaonesha ubora kwamba hawa watu ni bora, lengo lao ni ubingwa. Na unapo wachapa hivi kizalendo, maana yake utangaze ubingwa wako mapema, asiwepo mtu wa kukusogelea. Yaani ifike mahala mtu asiwazie tena kwamba anatamani awe bingwa katika msimu huu wa ligi. Yaani aseme tu kwamba mimi ngoja nitafute nafasi sijui ya pili, sijui ya tatu, sijui ya ngapi. Lakini inapokuja swala la ubingwa, yeye mwenyewe anashtuka na anawaambia wenzake, jamani, pale maji marefu hatupapiti, hatupapiti pale, hatuwezi kuvuka. Yaani kila mmoja aheshimu tu kwamba JKT Queens, JKT Queens wao ni wababe wa soka la wanawake, si tu Tanzania, mpaka ukanda huu wa CECAFA. Wanapoisikia JKT Queens, kila mmoja roho zinadunda. Wanajua tulikuwa nao kwenye mashindano ya CECAFA msimu uliopita pale nchini Uganda, wanajua. Kwa hiyo wanapoona JKT Queens inafanya hivi, wanahofia kwamba hawa watu watakuja tena, kwa sababu moto wake wanaujua. Kwa hiyo sisi kwa hakika tumejipanga vizuri, tuko vizuri, malengo yetu ni makubwa kuhakikisha kwamba tunautetea ubingwa wetu wa ndani ya nchi, lakini pia tunautetea ubingwa wetu katika ukanda huu wa CECAFA, na hatimaye tunarudi huko kwenye ligi ya mabingwa pale tulipoishia, tuanzie hapo ili tusonge mbele, tufike pale ambapo kila mmoja Afrika atasema kweli hawa watu wana jambo lao katika soka, si tu la Afrika, soka la wanawake duniani.
Winifrida Gerald pamoja na Stumai Abdallah bado wanaendeleza kuonyesha vile viwango ambavyo viko bora zaidi. Stumai amefikisha idadi ya magoli 9, lakini kwa Winifrida amefikisha idadi ya magoli 7. Vipi unawazungumzia wachezaji hawa na viwango vyao?
Ubora wao, viwango vyao vinajieleza vyenyewe. Yaani ukimtazama anavyocheza Stumai akiwa na mpira, anavyojiamini na hakika anayokuwa nayo kwenye ule mpira alionao, unaona tu kwamba huyu ni wa viwango vingine. Kadhalika ukimtazama Winifrida Gerald, kana kaumbile tu kadogo kadogo hivi, lakini kana uwezo wa kufikiri anapokuwa na mpira kwamba nifanyeje ili kile tunachokihitaji kipatikane. Tazama hata goli alilolifunga, ametumia akili na maarifa mengi kwa mguu wa kushoto, mpira ule ukaenda ukatikisa nyavu za mpinzani. Hawakuamini, lakini ndivyo hivyo kwa mtu ambaye anajua na mtu ambaye ni bora, huwezi ukamzuia kufanya kile anachokiamua kufanya kwa wakati huo. Kwa hiyo Stumai Abdalla pamoja na Winifrida Gerald, ubora wao unajitangaza wenyewe, na kila mmoja akimuona, akiwaona wakicheza, wanajua fika kabisa kwamba hawa ni watu ambao hawakamatiki, ni watu ambao wana uwezo wa kucheza mpira. Na hao tumewataja hao. Kikosi chetu ukifuatilia mchezaji mmoja mmoja, ubora na viwango vyao katika kusakata kandanda wali ya juu sana.
Masau, unaona mkiutetea ubingwa wenu?
Hatuoni ni wapi tutakwama. Ubingwa huu kwa hakika ni wetu, labda tu sijui Mwenyezi Mungu aamue kufanya vinginevyo, lakini kwa namna tu ya kucheza mpira, kwa uwezo, kwa viwango, kwa ubora, kama nilivyotangulia kusema awali, hatuoni kama kuna wa kutuzuia, hatuoni kama kuna ambaye anaweza akafanya sisi tushindwe kufika hapo tunapotaka kufika, na hatutaki kufika pengine isipokuwa ni kuiongoza hii ligi mwanzo mpaka mwisho itakapokuwa inahitimika, na tukiwa tayari tuna ubingwa wa mashindano haya.
Masau, tukiangalia JKT Queens huku inafanya vizuri, ni kama kuna nguvu zaidi kushinda katika JKT Tanzania kule. Vipi mnaweka mipango kuhakikisha kwamba JKT Tanzania nayo inafanya vizuri, imbwe kama inavyoimbwa JKT Queens?
Mkakati ni mkubwa, na hivi ninavyozungumza kikosi tayari kiko kambini, naendelea na mazoezi, na katika kukiweka kwenye ubora, kwenye usajili wa dirisha dogo tumeongeza wachezaji takribani 5 ili kuhakikisha kwamba kikosi kinaimarika, kinakuwa bora, na malengo yetu ambayo tuliyatamka kabla ya ligi kuanza kwamba nafasi za kwanza, yani 1 mpaka 4, basi tuishie hapo ili tupate uwakilishi katika mashindano ya CAF.
Nikushukuru Masau.
Asante sana.